Kamati ya Bunge ya Uwekezaji Mitaji ya Umma leo imetembelea ujenzi wa miundombinu ya treni ya mwendo kasi, yani SGR, kipande cha Isaka Mwanza, ambapo shirika la reli Tanzania TRC ndio wenye dhamana ya mradi huo, ambapo tayari mradi umefikia asilimia 28, na katika mradi huo wa reli ya kisasa zaidi ya shilingi trilioni 3 zitakamilisha mradi huo unaotaraji kukamilika mwaka 2024. Jione sasa harakati za ujenzi unavyoendelea na nini kimesemwa na mwenyekiti wa kamati hiyo Jerry Silaa.
Kamati ya Bunge ya Uwekezaji wa Mitaji ya Umma leo imefanya ziara kukagua Shirika la Reli Tanzania ambayo inasimamia mradi wa ujenzi wa reli ya Standard Gauge. Nadhani wote mnafahamu kwamba reli ya Standard Gauge inajengwa kuanzia Dar es Salaam mpaka Mwanza, na mwezi Disemba tarehe 30 serikali imesaini mkataba wa awamu ya pili kuanzia Tabora mpaka Kigoma. Kwa sisi tumekuja kuangalia uwekezaji wa mitaji ya umma. Serikali inawekeza fedha nyingi. Ujenzi wa vipande vyote hivi sita vya reli vina thamani ya takriban dola bilioni 10 za Kimarekani, kama bilioni 23 na zaidi za Tanzania. Kwa hiyo ni uwekezaji mkubwa ambao unahitaji Watanzania kujua, lakini unahitaji vile vile jicho la bunge kupitia ile ibara ya 62 ibara ndogo ya pili ya kuisimamia na kuishauri serikali. Lakini la pili, kuipongeza serikali inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendeleza miradi yote ya kimkakati. Hakuna mradi hata mmoja umesimama, miradi yote inaendelea. Lakini TRC vile vile nadhani tuwashauri hii miradi muwe mnaisema sana, kwa sababu sio kila mwananchi anaweza kafika hapa Malampaka, sio kila mwananchi anaweza kafika lot 5. Yuko mwananchi wangu kule Dar es Salaam anaona lot 1 imekamilika, anaona kama vile kumekaa kimya, kumbe vipande mbalimbali ujenzi unaendelea. Kwa muendelee kuelimisha umma wajue kazi kubwa inayofanywa na serikali ya awamu ya sita, kazi kubwa inayofanywa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha mradi wa kimkakati. Mradi ukamilika, maana yake mizigo, abiria, uchumi wa maeneo yote yanayopita reli unaenda kuboreka. Reli hii ni ya kasi kuliko reli ya mita gauge ambayo tumekuwa tukiitumia, itapitisha mzigo mzito zaidi. Mlishatueleza kwamba bewa moja inafika mpaka tani 10,000, mabewa yanakuwa mengi, treni moja inafika mpaka kilomita 2. Kwa mizigo itakuwa inatoka bandarini Dar es Salaam kuja Mwanza, kupita kwenye ziwa kwenda Uganda na nchi nyingine. Mizigo itakuwa inatoka bandarini kupita Isaka kwenda njia ya Rusumo kwenda Rwanda. Mizigo itakuwa inapita Tabora kwenda Kigoma kwenda Burundi na nchi nyingine na Kongo kwenye ziwa Tanganyika. Ni mizigo mingi. Lakini vile vile mazao ya watu wanaoishi maeneo haya, nadhani wote mnafahamu bei ya simenti Dar es Salaam, Mwanza na Kigoma ni tofauti kutokana na usafirishaji. Kwa treni kamilika, hata wananchi wa maeneo hayo watapunguza gharama za ujenzi. Lakini mizigo mingine kama ya chakula na mazao mbalimbali yanayozalishwa kwenye maeneo haya yataweza kufika kwa walaji Dar es Salaam na kusafirishwa kwa nchi za jirani na nchi za nje kwa urahisi zaidi.
Mradi tulianza tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2021 na tunatarajia kukamilisha huu mradi tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 2024. Mpaka sasa hivi tunaendelea na ujenzi wa tuta ambao tushafikia asilimia 58. Mradi huu gharama yake ni dola za Kimarekani 1.6 ambazo ni sawa na fedha za Tanzania trilioni 3.06.
Serikali pamoja na wananchi kwamba mradi uishe kwa wakati ili kusudi waweze kunufaika na kile walichowekeza. Kwa hiyo tunachukua kwamba ni kauli sahihi, na sisi wenyewe pia tungependa iwe hivyo, kwa sababu unajua unapopewa jukumu na unapewa kazi pia na wewe unapenda uifanye kwa weledi na iende ndani ya muda ambao unaotakiwa.